Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu vipenzi wasikilizaji wetu wa chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo insha Allah tunakwenda kusoma dua maalum ya ulinzi wa maisha, mali na kila ulichonacho. Yaani hii dua itakwenda kulinda maisha yako. Jambo la pili, dua hii itakwenda kulinda mali zako. Jambo la tatu, dua hii itakwenda kulinda kila ulichokuwa nacho katika maisha yako. Ukiwa na gari italinda, ukiwa na nyumba italinda, ukiwa na biashara italinda. Kila ulichokuwa nacho katika maisha yako, dua hii itakwenda kukulinda. Je, ni uzuri ulioje kuipata dua ambayo itakayokulinda kila kitu katika maisha yako. Hilo ndilo jambo la kheri na hilo ndilo jambo zuri. Na ama kwa hakika zipo tu dua pengine za kukulinda wewe tu kama wewe, zisiweze kulinda nyumba yako. Zipo dua za kulinda nyumba yako tu zisiweze kukulinda wewe mwenyewe, na zipo dua za kulinda biashara au mali zako tu, lakini zisiweze kulinda nyumba yako au zisiweze kukulinda wewe mwenyewe. Lakini walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu kajaalia kheri kwa uwezo wake Allah, dua hii ambayo tunayokwenda kukufundisha katika siku hii ya leo ina uwezo wa kukulinda wewe na vile vile kulinda maisha yako na kulinda kila kile ambacho unachokimiliki. Dua hii inaweza kukilinda. Hivyo ndugu zangu, ni katika dua moja bora sana kuwahi kutokea duniani, ni katika dua moja muhimu sana ambayo inatakiwa iheshimiwe, inatakiwa ifuatiliwe na inatakiwa ifanywe dhidi yako wewe na yoyote yule ambaye pengine unaweza kutumia nafasi yako kumuelekeza ili upate thawabu. Ukipenda umuelekeze kwa mdomo wako, au ukipenda ushare video hii na yeye apate kuiona au aisikilize mwenyewe ili aweze kuifanyia kazi. Hiyo ndiyo kheri na kheri ndiyo hiyo, na hizo ndizo thawabu zenyewe katika maisha ya kidunia. Hii dunia tunapita tu, fainali ni akhera. Hapo ndipo kwenye mchujo, wa kheri watakwenda peponi na washari watakwenda motoni. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao watakaokuwa ni katika watu wa peponi. Amin. Moja kwa moja twende sasa tukaanze, ni dua ipi hii ambayo inaweza kukufanyia ulinzi wa hali ya juu sana, ulinzi wa ajabu kabisa, ulinzi wa aina yake. Lakini kumbuka kwamba haya ambayo tunayokwenda kuyafundisha ni mambo ambayo yamesaidia wengi, sio wewe tu unaisoma, lakini wallahi yamesaidia wengi na imefanywa na wengi. Kwa kifupi, imefanyiwa majaribio kede kede na imeonesha maajabu mengi. Walillahi alhamdu. Leo na wewe unakwenda kuelekezwa ama kusomeshwa. Haya, moja kwa moja twende tukaisome dua yenyewe ni ipi. Dua yenyewe ndugu zangu ni hii, inasema hivi, kama kawaida yetu sisi kuisoma kwa kuirudia rudia ili upate kuielewa vizuri kabisa. Inasema: Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Narudia tena, Allahumma, na wewe sema baada yangu, inni a'udhu bika, na wewe sema baada yangu, min zawali ni'matika, na wewe sema baada yangu, wa tahawuli afiyatika. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Narudia tena, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Hiyo ndiyo dua yetu. Nairudia tena. Lengo la kuirudia ni kwamba wewe upate kuielewa haraka na kuishika haraka. Kuna yupo mtu anakusomea tu mara moja pa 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 kashamaliza. Kwa hiyo kama hujaelewa utajua mwenyewe, umeelewa utajua mwenyewe. Na haya maandishi ya Kiarabu wakati mwingine yanakuwa magumu. Inawezekana neno labda nimelisoma vibaya, kwa hiyo wewe sasa utashindwa kuliandika vizuri. Sasa mimi naomba nikusomee mara nyingi nyingi, ili sehemu ambapo pengine nimesoma haraka haraka, kuna muda nitaisoma taratibu, utaielewa. Nasema mara ya mwisho na kwenda, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Mwisho kabisa nasema Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Hapo ndipo tumemaliza. Nafikiri nimeirudia mara nyingi ili lengo upate kuielewa. Nimeirudia mara nyingi, na wewe ili kupata kuisoma kwa wepesi dua hii, kwanza irudie rudie ikukae vizuri mdomoni, halafu kisha unaweza kuanza kuifanya. Dua hii inafanyika wakati gani? Twende tukasikilize maelekezo maalumu dhidi ya kuifanya dua hii. Dua hii my friend inafanywa wakati maalumu. Wakati maalumu, aidha nyakati nzuri kabisa za kuifanya dua hii ni wakati wa swala ya asubuhi au wakati wa swala ya isha. Hizi nyakati mbili ni nyakati muhimu sana za hii dua. Ukipenda utaisoma baada ya kuswali subhi, ama ukipenda utaisoma baada ya kuswali swalatul isha. Sasa jinsi utakavyofanya, endapo utakuwa umemaliza swala yako ya subhi au umemaliza swala yako ya isha, kama vyovyote utakavyochagua, utarudi pembeni, utaelekea kibla kama kawaida, utaswali rakaa mbili. Katika hiyo rakaa mbili yako utakayoswali, hakikisha unasoma sura yoyote tu katika kuswali kwako rakaa mbili, sura yoyote katika kuswali kwako rakaa mbili. Kisha maliza vizuri rakaa mbili zako. Ile rakaa ya mwisho baada ya kumaliza umetoa salamu, sasa ndipo utaanza kumsalia Mtume mara 21 au zaidi ya mara 21 kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hiyo ndio sala ya Mtume ambayo utakayoisoma. Kisha ukishafikisha 21 au ikipendeza zaidi soma mpaka hata 100 au zaidi ya hapo. Baada ya hapo sasa ndipo utaanza kusoma dua hii. Kwanza kabisa utaweka nia yako, mwambie Mungu, ya Rabbi, ewe Mola wangu, nataka ulinzi wa maisha yangu. Ya Rabbi, ewe Mola wangu, nataka ulinzi wa afya yangu. Ya Rabbi, nataka ulinzi wa kila ninachokimiliki kupitia ubora na uzito wa dua hii. Kisha baada ya maneno haya kuweka nia, sasa ndipo utaanza kuisoma dua hii idadi ya mara 21 au zaidi ya mara 21. Utaisoma kama ifuatavyo, kama nilivyoelekeza mwanzo. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika. Utaisoma hivyo, utairudia mara nyingi mpaka ifikishe 21, ikiwezekana upite zaidi ya mara 21. Wallahi, kwa kuyafanya hayo, kwa kufanya hivyo, hakika kabisa kwa uwezo wake Allah utakuwa umefanya jambo kubwa sana la kujilinda wewe mwili wako na kulinda mali yako na kulinda kila ulichokuwa nacho, biashara na mambo kadha wa kadha. Weka nia zako kwa yale yote unayotakiwa kuyalinda, basi yaseme baada ya kumsalia Mtume. Ndio hapo utamwambia Mungu, ya Rabbi, nilinde na hichi, nilinde na hichi, nilinde na kile, nilinde na kile. Wallahi, hapo utakuwa umemaliza kwa kishindo kabisa. Na dua hii utaisoma kwa muda wa siku 21 mfululizo bila kuacha. Kama ni mwanamke, katika kuisoma kwake hii dua, pengine ikatokea katikati yake kaingia kwenye siku zake zile za periodi, utakachokifanya utasimamisha katika kile kipindi cha periodi, alafu ukimaliza ile periodi yako pale ulipokuwa umebakisha utakwenda kupamalizia, alafu ndipo utakuwa umekamilisha mara 21. Ndugu zangu, wallahi dua hii ni mujarabu sana, dua hii ni kali sana, dua hii ni nzuri sana, na nakuhakikishia wengi wameifanya dua hii, na wallahi Mwenyezi Mungu amepata kuwafanyia manusura yaliyokuwa mazuri kabisa. Wewe na mimi, hebu nasi tudumu katika kuweza kuifanya dua hii ili tuweze kuona maajabu ya Allah Jalla fi'ula katika utaratibu wa dua zake dhidi ya sisi waja wake kuweza kumuomba. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa ndugu mtazamaji na msikilizaji. Jambo la mwisho kabisa, naomba nitoe wito insha Allah dhidi ya wadau wetu, vipenzi vyetu, wale wasikilizaji wetu katika chaneli yetu. Tunasema kwamba walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametia sahari, Allah kafanya wepesi mpaka sasa. Tayari tumekwisha kamilisha zoezi letu la wifi. Amejitokeza dada yetu mmoja hapa, alhamdulillah, nafikiri ni kutoka Amerika. Mwenyezi Mungu amzidishie kheri. Yeye tulikuwa tumebakisha kiasi fulani cha gharama, yeye alichokifanya amekwenda kumaliza kabisa, alhamdulillah.
Yani kile kiwango tulichokuwa tumekibakisha ili kiweze kutimia, basi wallahi yeye amekwenda kukimalizia, maana kilikuwa imebakia nusu kuweza kumaliza 100,000, lakini dada huyu amekwenda kuimalizia yote kwa pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, na kuanzia sasa sitokuwa na kilio tena cha wifi, kwa sababu Mungu akipenda inshallah inabidi niilipie wifi ili mradi tuanze sasa kupata vitu kwa wakati bila ya kuhangaika tena kutafuta bando. Kwa inshallah zoezi la wifi kuanzia sasa nalisitisha. Kama kuna mtu atatamani kutoa kwa ajili ya wifi, basi anaweza akatoa kwa ajili ya wifi ijayo. Na kama ni wifi ijayo, basi utatumia namba zetu za Airtel ambazo ni 0786 52 19 44. Hii ni wifi ijayo, pengine itakapoisha hii ijayo unaweza ukatumia kwenye kulipia, kwa sababu kila tutakapokuwa tumeishiwa wifi basi hatutoacha kuja kuwakumbusha, kwa sababu tumekuwa bega kwa bega na nyinyi kuhakikisha kwamba tuko pamoja inshallah. Basi tuhakikishe tunaungana katika jambo la kheri inshallah. Naomba siku ya leo tuweze kuifanya dua juu ya hawa wote ambao takriban watu wanne kama sikosei, ambao wametoa, wameiwezesha wifi yetu iweze kusonga mbele. Inshallah tunakwenda kusoma dua yao, na dua yao tutasoma Alam Nashraha tatu. Mimi ninaisoma na wewe popote pale unaponisikiliza isome pia kwa niaba yao. Naamini popote pale duniani wanaosikiliza vipindi vyetu, kuna wengine ni mawalii, kuna wengine ni wacha Mungu, kuna wengine ni vipenzi vya Allah. Kila mtu ana sampuli yake. Basi hebu twendeni tukaisome dua hii kwa pamoja inshallah, kwa ajili ya hawa ndugu zetu waliopambana katika hili. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Naam, inshallah baada ya kumaliza dua hiyo, naomba kila mmoja aitikie dua hii. Sema amin. Wewe ambaye umetoa kwa ajili ya wifi pamoja na wewe ambaye haujatoa, itikia kwa ajili ya ndugu yako. Inasema dua liilaji almasi wa shayatin na mambo mengine. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Alhamdulillahi alladhi rafa'a as-samaa wa wada'a al-arda wa nasaba al-jibala wa arsala ar-riha wa adlama al-layla wa adaa an-nahara wa khalaqa ma yura wa ma la yura wa lam yahtaj fihi ila auni ahadin min khalqihi. Subhanaka ma a'zam sha'nuka liman tafakkara fi qudratika alawta bi'uluwika wa danawta bidanwika wa qaharta khalqaka bisultanika falmuadi laka minhum fil nar walmudhilla laka nafsahu minhum fil janna. Amarta bid-du'a wa takaffalta bil ijaba radda qada'aka du'auna idha istajabta lana.
Anta alqawiyyu falaysa min ahadi aqwa minka wa anta arrahimu falaysa min ahadi arhama minka. Rahimta Yaquba faradadta alayhi basara wa rahimta Yusufa fanajjaytahu min aljubbe wa rahimta Ayyuba fakashafta anhu bala'ahu. Allahumma inni as'aluka wa arghab ilayka fa innaka khayru mas'ul. Ya qasim aljababira ya dayanu yawmuddin ya man yuhyi al'idhama wa hiya ramim ya man nasabta as-sirata al-khalqaka an yamurru alayhi ahadun min as-sayf wa aduqqun min ash-sha'ra ala jisri jahannama. Anta btalaita alladhina anta btalaita alladhina anta btalaita alaina anta btalaita watu wote waliochangia wifi yako ya Rabbi. Anta btalaita hususan kwa wale ambao wametoa sadaka yao kwa ajili ya wifi ya Rabbal Alamin, na wale ambao watakaotoa baada ya hapo ya Rabbal Alamin, na wale ambao watakaochangia vifaa kwa ajili ya recording zetu ya Rabbi, kama watatoa laptop, kama watatoa kamera, kama watatoa simu ya Rabbi, wajumuishe katika dua hii kwa wale watakaokuja baadaye. Antabtalaita alaina, antabtalaita alaina, kwa watu hawa tunaowakusudia. Bihadhihi al-awja'i wa hadhihi ar-rih wa hadhihi al-amradi wal asqami wa anta al-qadiru ala adh-dhahabi biha ya arhamar rahimin. Wa mathalu alladhina kafaru kamathali alladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nidaa summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hathitha wash-shamsa wal-qamar wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Wad'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'an inna rahmatallah qaribun minal muhsinin. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbiruhu takbira walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, yoyote ambaye amesikiliza dua hii basi naomba apulize maji yake yaliyokuwa usawa wa lita 1 kwa wale ambao wameguswa na wakatoa michango yao kwa ajili ya swala letu, tunamaanisha hao, basi inshallah puliza maji yako. Kwa wale waliotoa kwa ajili ya wifi, basi puliza maji yako alafu jipake. Na kama unakusudia kutoa kwa ajili ya kifaa chochote cha kurekodia, puliza maji yako jipake, kisha tuambie una mpango wa kutoa kifaa gani insha Allah. Kufikia hapo niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.